Mkutano wa Azimio katika makao ya SKM Karen hii leo ulitumika kushutumu ukatili wa polisi. Raila alimsuta Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome aliyesema walitumia miili isiyokuwa ya waandamanaji ili kulaumu polisi walitumia nguvu kupita kiasi.
And it is actually very disappointing to see a statement from Inspector General of Police, Mr. Koome, saying that we hired dead bodies to accuse police of brutality. I don't know in which world he lives, because the bodies we've been burying have bullet wounds on them. The other, And death certificates.
And death certificates.
Raila anashikilia kuwa ukatili dhidi ya waandamanaji ulitekelezwa na polisi.
So these are real, real deaths of human beings killed by Mr. Kioni, Mr. Koome's goons, masquerading as police officers.
Mkutano wao unajiri siku moja kabla ya pande zote za kutafuta maridhiano kuanza rasmi. Odinga amemtoa katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni kama kiongozi wa ushauri wa kisheria, ambapo atafanya kazi na kiongozi wa kundi lao Kalonzo Musyoka. Naye Opiyo Wandayi atakuwa naibu kiongozi na msemaji wa timu ya Azimio.
The team we have picked reflects the importance we attach to these talks. We picked the team with a full understanding that the country is on a wrong trajectory. Anyone who thinks otherwise is being delusional.
Upinzani unashikilia kuwa imani kuhusu mazungumzo ilifanya uahirishe maandamano na wala sio udhaifu wao.
This country deserves peace, not paralysis. That is why we have stood down our protests to give dialogue and peace a chance. We appeal to Kenya Kwanza that vitriol must now end because it won't work.
Ajenda zao za mazungumzo zimesalia zile zile za gharama ya maisha, ukaguzi wa uchaguzi uliopita, usukaji mpya wa IEBC na uhuru wa vyama kwa mujibu wa katiba.
We stand for transparent, above board and speedy talks guided by decorum, honesty and respect for the people of Kenya.
Katika ukumbi wa Bomas ambako mazungumzo yanatarajiwa kufanywa, matayarisho yanakamilishwa. Kenya Kwanza ilikataa ombi la Azimio la kufanya mikutano katika hoteli ya Serena kutokana na gharama kubwa. Katika makubaliano ya pande zote mbili ambayo yanatarajiwa kuanza hapo kesho, timu zote mbili zinatarajiwa kuweka makubaliano ya jinsi mazungumzo yataendeshwa katika ukumbi huu wa Bomas. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.